Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili tuendelee na uchambuzi wa matokeo ya uchaguzi wa mwaka huu wa 2026 kule nchi jirani ya Uganda. Na habari ambazo tunazipata sasa hivi, watazamaji wangu, ni kwamba kuna hali ya wasiwasi ambayo inazidi kushuhudiwa kule nchini Uganda, kwa sababu sasa hivi kiongozi wa upinzani Mheshimiwa Bobi Wine ako na wasiwasi sana na huu uchaguzi, vile ambavyo hizi kura zinaendelea kuhesabiwa. Hapo jana wakati kura zilikuwa zinapigwa, kumbuka mitandao ya kijamii haikuwa inafanya kazi, hakukuwa na internet connectivity, network hazikuwa zinafanya kazi, na kwa hivyo kuna mambo ambayo yalitokea kule nchini Uganda. Kuna viongozi wa upinzani ambao walikamatwa, kuna maagent wa kusaidia kupiga kura ambao walikamatwa. Na ni habari ambazo ningependa kukufahamisha kabla sijaendelea kukuelimisha zaidi kuhusiana na matokeo ambayo tunayapata asubuhi ya leo. Je, ni nani ambaye anaongoza? Ni Bobi Wine ama ni Museveni? Hapo jana watazamaji wangu, Bobi Wine kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook aliweza kuandika akisema ya kwamba "The world needs to know what is happening in Uganda on election day. Internet switched off. Massive ballot stuffing reported everywhere. Our leaders, including Deputy President for Western Region, arrested. Many of our polling agents and supervisors abducted and others chased off polling stations. Biometric machines are failed everywhere. The people of Uganda must rise to the occasion and reject the criminal regime. The world must never give any legitimacy to the regime of blood and shame. Free Uganda now." Na mtazamaji, huo ndio ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa Bobi Wine akizungumzia kuhusiana na dhuluma, mateso na manyanyaso ambayo wanaendelea kuyapitia kule nchini Uganda, hasa kwenye hiyo siku ya uchaguzi chini ya utawala wa Rais Museveni. Sasa watazamaji wangu, ningependa kuwafahamisha matokeo ambayo tunayapata asubuhi ya leo. Hapo awali nilikuwa nimekuelezea vile ambavyo kura zimefika wapi, wamehesabu wakafika wapi, ni nani ambaye alikuwa anaongoza, na nilikuwa nimekwambia kwamba Museveni ndio alikuwa anaongoza kipindi kile na kura asilimia 61.7, alafu naye Kyagulanyi alikuwa na kura asilimia 30.64. Lakini sasa hivi matokeo ambayo tunayapata ni kwamba Yoweri Kaguta Museveni kura zake zimeweza kupanda mpaka asilimia 76.25. Hizo ni milioni 3.9 kura ambazo ameweza kuzipata baada ya uchaguzi ambao ulipigwa hapo jana. Bobi Wine naye sasa hivi kura zake zimeteremka mpaka asilimia 19.85 na hiyo ni milioni 1.3. Unaona Yoweri Museveni sasa hivi amemzidi mara tatu zile kura ambazo Bobi Wine amezipata kwenye huo uchaguzi. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, kura zinazidi kuhesabiwa na mwishoni wa siku ya leo, kesho, tutakuwa tunaweza kujua ni nani ambaye ataibuka mshindi, lakini kulingana na vile hali ilivyo sasa hivi, kwa sababu ni vituo vichache ambavyo vimebaki bila kuhesabiwa, tunaona kabisa Yoweri Museveni ameongoza, na zile kura ambazo ameongoza nazo, watazamaji wangu, sio kidogo, kwa sababu nimekwambia ni mara tatu ya zile kura ambazo Bobi Wine ameweza kuzipata. Kwa hivyo Uganda bado, watazamaji wangu, iko na safari ndefu sana kujikomboa kutokana na uongozi ambao wamekuwa wakiukataa, uongozi ambao wamekuwa wakiingia kwenye maandamano kuupinga. Na sasa njia ya kumuondoa Museveni, watazamaji wangu, sidhani kama itakuwa kweli kupitia kwenye ballot box kama vile ambavyo baadhi ya viongozi wamekuwa wakisema kwamba itakuwa ni vigumu kumuondoa Museveni kupitia kwa njia ya kura. Sasa ni njia gani nyingine ambayo watazamaji wangu wa Uganda wataitumia ili kudai haki na kudai uongozi mpya, kutaka nchi mpya? Nataka nikupatie fursa sasa, mtazamaji wangu, uweze kusikiza haya matokeo ambayo yanatangazwa na ile Election Commission kule nchini Uganda. Wale ambao wanaendelea kusimamia kuhesabiwa kwa hizi kura wamefikia kuhesabu wapi sasa hivi na ni nani ambaye anaongoza? Lakini tayari uko na habari ya kwamba Yoweri Kaguta Museveni ndio anaongoza kwenye huu uchaguzi wa mwaka huu 2026 kufikia mahali imefika sasa hivi. Huku kura zikiendelea kuhesabiwa bado Museveni ndio anaongoza. Nao wananchi pale ground wanasema vipi, huku kukiendelea kushuhudiwa total shutdown, hakuna internet, hakuna network, hakuna kuingia kwenye mitandao ya kijamii.
Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Good morning. We are gathered here today to once again update you and the nation at large on the results of the presidential elections that we have received so far at this tally center. Total number of registered voters on the National Voters Register is 21,649,067. Total number of polling stations, 50,739. The total number of stations from which we have received results so far is 22,758,000. Sorry, 22,758, representing 44.85% of the total number of polling stations. These are the results so far per candidate. Bulira Frank Kabinga, 23,267, representing 0.45% of the valid votes cast. Kasibante Robert, 15,929, representing 0.31% of the total votes cast. Kyagulanyi Ssentamu Robert, 1,312,047, represent 1,312,047,000, representing 19.85% of total votes cast. Mabirizi Joseph, 100, 1, 1, 10,910, 10,910, representing 0.21% of the total votes cast.
Kama vile ambavyo umeweza kusikiza, hiyo ndio ripoti ambayo tunaipata ama matokeo, matangazo ya uchaguzi ambao ulifanyika hapo jana. Kwa kweli watazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa kiongozi wa upinzani Bobi Wine, lakini sisi tunazidi kumwombea, kama ataweza kuibuka mshindi basi itakuwa ni vyema, na kama hataibuka mshindi basi tutamwombea kipindi kingine akijitosa tena kwenye ulingo wa kisiasa ama kwenye kinyang'anyiro cha urais, atakuwa amepata experience na sasa vile vitu ambavyo vimeshuhudiwa sasa hivi kipindi kile atakuwa amejipanga visije vikashuhudiwa tena. Lakini nimewaambia watazamaji wangu pale nchini Uganda sio kurahisi hivyo kwa kiongozi mwingine tofauti isipokuwa tu Yoweri Kaguta Museveni kushinda kwenye uchaguzi wa urais kule nchini Uganda. Museveni ameamua yuko pale bado ako na nguvu ya kuendelea kutawala Uganda, kuendelea kuiongoza hata kama wananchi wamekuwa wakilalamika, lakini yeye ndio kusema sasa hivi akichaguliwa tena ataendelea kuongoza kwa kanuni zake vile ambavyo yeye anataka kuiendesha nchi ya Uganda, bali sio vile ambavyo Waganda wanataka, kwa sababu wameshindwa kumwondoa kupitia kwenye njia ya kura, basi itabidi wasubiri mpaka kipindi ambapo yeye ataamua kujiondoa mamlakani yeye mwenyewe bila kulazimishwa, kwa sababu kila tu kura zikifanyika ama uchaguzi ukifanyika kule nchini Uganda, yeye ndio amekuwa akiibuka mshindi. Sio rahisi watazamaji wangu kwa kiongozi kuongoza zaidi ya miaka 40 hapa barani Afrika. Inamaanisha kwamba ni kiongozi ambaye kweli amekuwa akiwafanyia wananchi kazi, ama ni kiongozi ambaye amekuwa akitumia nguvu ili kupata huo uongozi. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.